Watoto wa shule walikuja wakasaidia kumwagilia hapa. Wakina mama tulikuwa tunawaamsha saa 10 usiku hapa. Ng'ombe wanapitishwa katika barabara hii hapa, ambayo barabara moja ni bilioni 1.2 hii hapa. Wanapita juu yake hapa. Na kota za ng'ombe mnaziona pale. Alafu mimi hapa watu wanataka kunishangaa, kuniangalia, kuniona ni mtu ajabu. Niambie wananchi. Kwa hiyo mimi niwaache ng'ombe watafune hii miti yote ambayo mmepanda kwa shida namna hii? Kwa taabu. Leo hamkai chini ya vivuli hivyo. Si watu wamekaa pale wanaona miti. Watu wamekaa hapa. Si unaona kivuli hiki hapa. Alafu sisi tunarushi kitu cha namna hii. Mimi naomba tuendelee na tabia yetu ile ile. Mkiona mmefika mahali mnaona kuna ng'ombe wanapita, nileteni message. Mkuu, kuna watu wanapita. Hizi angalia taa za barabarani. Hapa ndio tunaitwa Toronto. Toronto kuku hivi. Mmenielewa wananchi? Hili jambo nyie mkiona jambo hili na nyie mchachamae. Msiniachie mimi mwenyewe. Miti hii mmepanda. Mimi ningepanda miti, mimi naweza kupanda miti yote mingi namna hii. Nyinyi mmepanda miti yenu hapa. Mimi nasimamia kuona miti inakaa, inaota kama tulivyopanga. Sasa nataka mimi hapa nilete askari, nilete hapa hawa ng'ombe waondoke. Sasa tutafuata sheria inasema nini. Hicho ndicho nataka kufanya hapa. Mmenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu anajisikia vibaya aniambie. Mkuu, mimi najisikia vibaya. Mnaunga mkono jambo hili? Nyosha vidole. Na wewe mzee mwambie aje hapa. Huyu alikuwa ananisemesha, mwambie aje hapa.
Mtendaji wa kata amekuja.
Mtu wako huyo. Mwenye ng'ombe huyo. Sasa utuambie nani anampa kibali cha kuwa na ng'ombe huyu?
Sasa hivi. Sasa hizi
Nzuri bana, hapa kwa shughuli.
sawa. Wewe mifugo yako inakaa wapi?
Mimi nilikuwa sasa nyumba mvua ilianguka, ndio nilikuwa nimezihamisha kwenda Kwihara.
Ehe.
Sasa nyumba ikaanguka, nimeirudishia, ninarudisha yeye.
Ndio. Ng'ombe kwa nini unapitisha mjini sasa?
Hayo ni kosa ndio ni kosa ndio narudisha na kwenda Kwihara kijijini.
Eh?
Nilikuwa nataka kuchukua zingine Jumamosi nizipeleke niuze nipate manufaa kwa sababu ya nini?
Si mlishaelekezwa na mifugo barabara za kupitisha ng'ombe?
Sawa.
Sasa kwa nini unapitisha hivi?
Baadaye
Wewe unaichonganisha serikali?
Hajakwambia vizuri, ng'ombe wanakaa humu ndani. Tumekuta ng'ombe wanatoka kutoka machungani, sasa anarudisha nyumbani. Muulize, mwambie akwambie zizi lake liko wapi. Ndicho tunachozungumza hapa.
Zizi lako liko wapi?
Humu ndani, humu ndani ya manispaa.
kwa muda liko hapa. Ni kweli.
Afisa mifugo anajua.
Anaona hawezi kujua kwa kweli.
Kwa nini unafugia hapa lakini?
Niona sehemu yangu ni ya Kwihara Itetemia, ndio nazipeleka kule kwa sababu mvua
Mtendaji wa kata anajua?
Ng'ombe Mpangala, ng'ombe tumetoka sisi, tunatoka Sikonge, tumekuta ng'ombe kijana hapa wanakuchota maji hapa, wanakuja huku.
Ndio mkuu.
Yaani wanatoka machungani huku kule wanaletwa huku, anapeleka nyumbani.
Maanake anatoa nyumbani, anatoa nyumbani anapeleka machungani.
Ndio maana yake inazungumzwa hapa.
ni kweli.
Tangu lini mkatoa kibali nyinyi katika manispaa?
Hamna hicho kibali, hana kibali.
Ng'ombe wanapita hapa manispaa.
Hakuna kibali mkuu, hakuna kibali.
Tumepanda sisi miti hapa kwa gharama kubwa namna hiyo.
Ni kweli.
Wananchi hao walioko hapa ni mashahidi, wao ndio walipanda hii miti hapa.
Ndio.
Mnaruhusu jambo la namna hiyo inakuwaje?
Ni kweli. Hapana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa hajaruhusiwa na mtu yeyote.
Ndicho ninachozungumza hapa. Ndicho
Hajaruhusiwa, sijaruhusiwa.
Hajaruhusiwa na mtu yeyote, huyu ni kavunja sheria.
Naomba msamaha tu.
hapa pana mtendaji wa mtaa, hapa kuna mtendaji wa kata, hapa kuna serikali zote ziko hapa.
Kata. Ndio.
Iweje tunatoka kule, mtu anatoka huko anakotoka, anawaleta, anawaingiza ndani hapa.
Mheshimiwa, hajapewa kibali chochote mheshimiwa.
Naomba hajapewa, naomba tu msaada
Huyu ni kavunja sheria na anatakiwa achukuliwe taratibu za kisheria.
Sikiliza bwana,
nilikuwa naomba mkuu wangu
Ndio.
mimi nimemaliza kazi yangu.
nizitoe sasa hivi.
Sawa.
Wewe unajua sheria, unajua utaratibu wote.
Sawa. Sawa.
Na kesho nataka mimi nisikie mmefanya nini.
Sawa.
Kama ni risiti nizione, kama ni ripoti niione, kama ni kumchukulia hatua nione mmemchukulia hatua.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na wananchi nawaombeni sana, miti hii ni ya kwenu. Mlipanda miti hii kwa gharama kubwa. Kazi ya kulinda miti hii ni kazi yetu sisi wote, mimi pamoja na nyinyi hapa mlioko hapa.
Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa kiongozi. Alasi baada ya kukuta kuna ng'ombe wanatembea juu ya barabara kwenye makazi ya watu, na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji pamoja na mazingira haziruhusu swala la ufugaji mjini na kutembeza mifugo kwenye mji. Sasa na kwa mujibu wa sheria kama tulivyomkamata, manake atabidi alipe fine ya mifugo, ana ng'ombe na mbuzi na kondoo. Katika manispaa ya Tabora tulishadhibiti sana swala la ufugaji mifugo mjini na tulishahamishia kwenye manispaa uzuri na mitaa na vijiji. Wengi wapo wameshahamia kwenye vijiji kama Itetemia, Malolo kule. Kwa hiyo unakuta na tulishatengeneza, tuna mnada ambao uko mjini, lakini tulishawaonyesha njia za kupita kufika kwenye mnada.
Inapotokea sasa mtu ameingia katikati ya mji, anakuwa amevunja sheria, kwa sababu hata wao tulikaa nao na kuwaelekeza njia rasmi za kupitisha mifugo yao kwenda kwenye mnada, kwenda kwenye machinjio, kutoka kijijini kuja mjini. Kwa unapoingia katikati ya mji na mifugo, unakuwa tayari umeshavunja sheria ya mpango miji pamoja na mazingira.